J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Novemba 30, 2024. Karibu kwenye Sports Info Update za kisoka. Ndicho kitu ambacho nakuletea kutoka katika mitandao ya kijamii, watu maarufu, watu mashuhuri, nini kitu ambacho wamekiandika tarehe ya leo. Lakini kikubwa leo, mchezo wa Namungo dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Majaliwa Stadium pale Lindi Ruangwa ndio kitu kikubwa katika tarehe ya leo. Na Young Africans wanakumbuka wametoka katika vipigo vitatu takatifu, michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam FC ambapo walichapwa bao 1-0. Mchezo uliofuata ni mchezo dhidi ya Tabora United bao 3-1. Baada ya hapo katika ligi ya mabingwa barani Afrika wakachukua 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Leo ni mechi ambayo inaonyesha kwamba Young Africans kama atapata ushindi basi wanarudisha matumaini na ari ya kuendelea kupambana zaidi. Endapo atapoteza itakuwa sio hali nzuri au sio shwari kabisa kwa wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa hamasa kuelekea katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unachezwa siku ya leo. Aliyekuwa msemaji wa Young Africans hapo awali anaitwa Haji Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa 17 yaliyopita ametoa hamasa hapa, lakini kikubwa akiitakia timu yake ushindi, lakini pia akiibashiria ushindi pale katika uwanja wa Majaliwa Lindi. Na kikubwa zaidi tumeona akiwa anatoa hamasa mara kadhaa, japokuwa hayupo katika nafasi ya uafisa habari au hana nafasi ndani ya Young Africans, lakini amekuwa kama shabiki na mtu ambaye anaipenda Young Africans. Ameendelea kutoa motisha, ameendelea kutoa hamasa kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama kiujumla. Ameandika jambo hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Manara, ambapo ameandika haya maneno yafuatayo. Lakini kabla sija kusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana on Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba amesema, kesho insha Allah ndiyo comeback yetu, kufa au kupona, afe Nyanda au beki, kesho tutoe jasho jingi kupata alama tatu ugenini. Haji Manara akiendelea kusema kwamba Namungo ni timu nzuri, lakini inabidi watusamee bure na tumuombe sana radhi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kesho ni zaidi ya do or die. All the best our players na technical bench, sina wasiwasi, mtarudisha imani na mioyo yetu insha Allah. Hiyo ni kuelekea katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Namungo ambao unachezwa baadaye katika majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na tunafahamu ni mchezo ambao wa 11 kwa Young Africans, ambapo anataka kupunguza gap la pointi kutoka kwake Simba Sports Club. Tunafahamu Simba ndiye ambaye anashika nafasi ya kwanza akiwa ana alama takribani 28, hivyo amezidiwa alama 4 Young Africans, ambapo Young Africans yeye ana alama 24. Unawaona Young Africans leo kuweza kupata ushindi pale katika uwanja wa Majaliwa Ruangwa huko mkoa wa Lindi leo. Basi maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa.
Lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.